Murongi.
Inakupatia stress.
Lucy Murongi from Meru County, incoming women rep, Meru County 2027.
Hata utajua nafanana aje. Leo
Mimi ni supporter wa William Samoei Ruto na Kithure Kindiki 100%.
ya kweli. Moyo. Moyo jana.
Nimeona watu wa Mount Kenya wengi wamenitukana, wamenitukana 'cause nilisema eti waombe Uhuru Muigai Kenyatta msamaha.
Haijafungwa.
Nitarudia tena.
Zako.
Uhuru Muigai Kenyatta aliongoza hii nchi na akawaacha, akasema akawapatiana kwa Raila Amolo Odinga, mkakataa Raila. The reason why mlikataa Raila, amuna Raila na Martha Karua. Mimi kwa sauti ya Uhuru Muigai Kenyatta niliamka mapema nikawekea Raila na Karua kura, lakini mambo ilipoendelea na Ruto akachukua, as a country we moved on.
Wanasema wakati wa
Na kama sisi tukafanya uamuzi wa kusupport the president so that the country can move forward. Gachagua alichukua kama deputy president, akaendelea kuliko anyenyekee, alikataa kunyenyekea, anataka kuoverpower his boss ambaye ni Ruto. Ikakataa kuwezekana, akaimpeachiwa.
Unashangaa hii miaka
Alipoimpeachiwa, Kindiki amechukua kama deputy president.
Uovu na akasema wakati wa kujenga.
Nashangaa tena, the same person mwenye alikataa kuambo kunyenyekea mbele ya rais akatolewa kwa mamlaka, ndiye anarudi eti anajaribu eti kupea watu wa Mount Kenya mwelekeo.
Angalia ndugu
Au kana a failure anawadanganya, anaweza washika mkono. Hiyo inawezekana kweli?
Sanduku imewekwa juu ya Nissan.
Wakikuyu mrudi kwa serikali ambayo mlitafuta, mushike President Ruto mkono amalize term yake ya miaka 10.
Tangaza, sio wewe.
Kutoka hapo mjipange, lakini for now blackmailing the government,
Kwa jina la Yesu. Siongee na
eti Gachagua anataka kutumia njia zote kuvuruga Ruto, kuvuruga Ruto. Mkifikiria eti before 10 years you can take over the power, hiyo msahau. Ukweli unauma na hiyo ndio ukweli. Before 10 years, before 10 years, msifikirie eti kuna mmoja kutoka mountain, sijui Kisii ama Ukambani, atakuwa rais. President Ruto is the president until 2032.
Na huyu mtu alikuwa mwalimu.
Wewe Kalonzo, Kikuyus will never vote for you. 15 years you have been supporting Raila Amolo Odinga. Wanasema hawezi kupigia kura, wanasema hawawezi kurudishia mkono sababu wewe haiwapea au kuwapea, kwa hivyo hawawezi rudisha. Matiang'i, no one will vote for you. This is the reason. This is the reason. The only tribe in this Kenya, eti mama mzee anashikangwa, anawekelelewa ni mchawi, anachapwa, anavurutwa, anauawa. Unajua ni kabila gani? Siku ingine last year ama this year niliona mama ameenda kwa matanga ya bwanake waliachana innocently, anakamatwa, anaambiwa afanye mila. Hiyo kabila kweli inaweza ongoza?
Haiwezi.
Huyo Matiang'i, maisha yangu yote sijaiona akismile. Amevalia ngozi ya kondoo.
Matiang'i ni mchawi.
Better President Ruto more than 20 times rather than Matiang'i. Matiang'i is a no-go zone. Huyo amejificha na hatapata kura. Au timu ingine yote they are pretending wanaweza okoa hii nchi. Hawawezi okoa hii nchi. They are pretenders. They are hungry for power and they cannot help mwananchi wa kawaida. The thing is, watu wape Ruto time. He is barely 3 years in power. Mnataka afanye miujiza? Lazima Ruto apewe time, pole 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 pole. Ataangalia hao vijana Gen Z, ataangalia mamama kwa wazee na kila kitu itaenda sawa. Lakini eti mnafikiria mtamharakisha mara muingie State House. State House.
Ati mwingie State House. Mliingia?
Nimerushiwa uovu. Mama yangu alikuwa
Hey!
Wajaribu next.
State House is a no-go zone. Don't lie. Ukienda tu hapo, mzazi wako atalia bure.
Hakuna mtu amefanya kazi isipokuwa kazi.
Vijana wajishughulishe. Hata vile vile President Ruto tunakuomba, sikiza hawa vijana, waelewe wanataka nini, sikiza matakwa yao.
Akaniangalia akaniambia, "Kijana, wewe ndio
Keep them busy because it seems they are jobless. Most of them, they are jobless. Hata hapa Jacaranda, Bwana Kithure Kindiki, kuna vijana wengi sana hapa hawana kazi na wote wana kusupport, wana support serikali. Bwana Oscar Sudi, tunakualika hapa Jacaranda, kuja uone vile unaweza saidia vijana wengi hapa sana hapa Jacaranda. Kuja uwainue.
Usikae Nairobi na urudishwe kwa
Give them hizo wheelbarrow nini, boda boda, hizo matinga wapatie.
Kila boma inakuwaga na
Vijana wengine hawatoki kwa barabara kupenda, ni kazi hawana. Kwa hivyo do something so that they can get employment.
Mtoto
Kule kwetu Meru, kuna siku Gachagua alikuwa huko akasema ile hoteli rais anaanzisha Meru, eti Wameru wasikule huko. Wewe uko na kichwa mzuri? 2 years ulikuwa deputy president, hujawahi jenga hata choo Meru. Rais saa hii anajenga hoteli kubwa. Hii hoteli ipee vijana kazi. Hii hoteli inue uchumi wa Meru. Eti unasema Wameru wa boycott. Sisi Wameru si wa kabila. Sisi Wameru tutaingia hiyo hoteli ya rais, tutasupport. Na president, ukitaka hata kujenga hoteli 10 Meru, kuja ujenge. Na hata kama hauna shamba, niko na shamba yangu haina kitu, yani sijafanyia kazi, kuja nitakupatia ujenge hizo affordable housing huko. Fanya maendeleo Meru County. Ile kelele ya Gachagua uliona ni kelele tu, watu wa Meru wako na wewe 100%. Kuna nafasi uliahidi za kazi, ulikuwa upee Mr. Linturi na upee Munya. Wao uliona walienda ile ya chama ya Gachagua ya kiziwi ya kutosikia.
Masikio.
Sasa kwa sababu hizo nafasi bado hujapeana, tafadhali, there are so many jobless young people in Meru County. Still hizo nafasi tunazihitaji.
Raise up your hand higher.
Kule Igembe tunahitaji hizo nafasi. Those two position you promise, bado tunataka uzipeane Meru County. Mambo ya miraa usisahau, rais. Hatuna market ya miraa.
Hapa ukutane naye.
Ukiappoint mtu hata mmoja, hata mimi kazi yangu iwe ni kwenda one country to another kutafutia miraa market, itakuwa muhimu sana. Because miraa is everything in Meru County. Tunakula, watoto wanakunywa, ndoa zinaendelea sababu ya miraa. And right now nothing is going on in Meru County kwa sababu hiyo mmea haina soko. Tafadhali President, angalia mambo ya miraa. Asanteni sana.